A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma atammu salati wa afdalu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi katika iman, nachukua fursa hii tena kualika kujumuika nasi katika msururu wa vipindi vyetu hivi ambavyo tunaviendeleza, ikiwa ni vipindi vya masomo ya tarikh ama historia ya Uislamu. Tuko mwishoni mwishoni mwa sehemu hii ya mwanzo, na tuliweza kujadili baadhi ya vitu katika kipindi kilichopita. Tulijadili Makka au fathu Makka, ni jinsi gani Bwana Mtume alikuja akaukomboa mji wa Makka. Kisha tukajadili tukio zima la Ghadir Khum, ni mambo yapi yaliyotokea katika viwanja vile, na tulijadili kwa mapana. Hii leo tunataka kuangalia mwishoni mwishoni mwa maisha ya Bwana Mtume, na kama tulivyosema ni kuwa katika msururu huu tunajadili, lakini si kwa kufungua mambo yote kwa upana, bali kwa kadri ambayo tunaweza tukajua historia yetu ya Kiislamu, na hasatan baada ya hapa tutaweza kuendelea zaidi, au katika misururu ambayo itakayofuatia tutaweza kujadili kwa upana zaidi. Naam, tunasoma katika kitabu chetu hiki ambacho tunakifuatilia, tukisoma ukurasa wa 29. Anasema mwandishi, asha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam 63 aman min alhayati qadaha mali'atun bilmihani waljihad, ya kwamba Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam aliishi umri wake wote ukiwa ni miaka 63, umri ambao aliupitisha katika jambo au akitoa juhudi, akifanya sa'i, akifanya juhudi kubwa na akitoa jihadi kubwa. Akifanya hivyo katika jambo gani? Katika jambo la kuueneza Uislamu, katika jambo la kuubadilisha mujtama uliokuwepo kipindi kile. Kama tulivyoweza kuashiria ni kwamba mujtama huu ulikuwa ni mujtama uliofunikwa na giza cha ujahili, yani mambo yote ambayo yalikuwa ni machafu watu hawa walikuwa wamepambika nayo. Basi Bwana Mtume tokee kuzaliwa kwake na kuishi kwake kwa miaka hii 63 aloipitisha, alitoa juhudi kubwa ili kuweza kubadilisha mujtama, ili kuweza kubadilisha jamii ile kutoka katika kiza na ujinga, akawaleta katika nuru na mienendo mizuri ambayo ilitakiwa watu hawa wawe nayo. Akawatoa katika ujinga kama tulivyoashiria wa kuabudu masanamu na kuwaleta katika nuru na elimu ya kumtambua Mola wa haki. Na jambo hili halikuwa jambo dogo kama tulivyoashiria, na tutakuja kuangalia pia katika kurasa. Watamakkana min khilaliha min itmami muhimmatin talaqqa akhar al-adyan al-ilahiyya wa tablighi dhalika ila sukani jazirati al-arab wa ta'rifihim bil-islam. Na juhudi zote hizi au jukumu kubwa ambalo alikuwa amepewa ni kwamba ni apokee dini ya Uislamu, ambayo dini hii kwa uzito wake tu si kubadilisha mujtama peke yake, bali ni dini ambayo ni mwongozo wa mwisho unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilibidi aweke misingi thabiti ambayo dini hii itasimama nayo mpaka kufikia siku ya Kiyama, kwa sababu hapa ndipo panapokatika tena mawasiliano baina ya Allah na kundi ambalo tunaliita ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume wa Mungu wa mwisho. Kwa hivyo mambo ambayo amepewa au jukumu alilopewa yeye inakuwa ni jukumu zito, kwa sababu inabidi aweke misingi thabiti kama tulivyoashiria, misingi ambayo itaibeba dini hii mpaka siku ya Kiyama. Ni dini ya mwisho Na inabidi aieneze na watu wakubali, watu ambao baada ya hapo wataweza kushikilia dini hii na kuieneza kwa watu wengine. Basi anatuambia Bwana Mtume katika kipindi hiki japo ni kifupi, miaka 23, amekuja na jambo jipya. Watu wamempiga vita, imebidi agure, lakini pamoja na hayo alifanya juhudi kubwa, akaeneza Uislamu katika eneo la au bara Ghuba ya Arabu, ambayo kwa sasa hivi tutasema ni nchi za Kiarabu ambazo zinaishi katika maeneo hayo, hasatan Al-Hijaz ambayo ni Saudia. Alijitahidi Bwana Mtume ya kwamba Uislamu uenee bara Arabu kwa ujumla, na si bara Arabu tu, alijitahidi hata nchi au maeneo ambayo yalikuwa sio ya Kiarabu aweze kufikisha ujumbe, kwani tutakuja kuangalia kwa mapana zaidi ni jinsi gani Bwana Mtume aliweza hata akaandika barua na kuwapelekea watawala ambao walikuwa ni watawala wa Kifursi au wa Kifarsi, watawala pia wa Kiruma, wa Kirumi. Aliweza kuwapelekea barua, na dini hii haikubakia tu katika bara Arabu. Ukikuja kuangalia hata mfalme wa Habash kipindi kile ambaye alikuwa akiitwa Najashi, ambao Habash ni Ethiopia, yani Afrika, eneo la mashariki ya Afrika. Katika zama zake Bwana Mtume pia uliweza kupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu na aliweza kufikisha Uislamu katika maeneo haya. Hii ni juhudi kubwa, juhudi ambayo kwa miaka hii michache sio wengi wanaoweza kutekeleza, lakini kwa sababu yeye alikuwa ametunukiwa jukumu hili na Mwenyezi Mungu, ilibidi ahakikishe. Hii inaonyesha kuwa dini hii sio dini tu ya Kiarabu au ya watu wa Arabu, bali dini hii ni ya watu wa ulimwengu mzima. Ndipo Bwana Mtume alipofanya sa'i na akatoa juhudi kwamba dini hii wafikie watu wote. Yenye kusifiwa kiasi kuwa hata wale walioandika ambao si Waislamu, mmoja katika waandishi anaitwa Bernard Shaw, katika kitabu chake alipoulizwa, hebu taja watu 100, the 100 most influential men ambao wameweza kuishi katika dunia hii, watu 100 ambao walikuwa na athari kubwa sana katika maisha ya binadamu tokea ulimwengu huu kuwepo. Aliwataja watu wengi, akamtaja na Nabii Musa, akamtaja pia na Nabii Isa alayhi assalam. Lakini mwisho wa kwisha, jamaa huyu ambaye si Muislamu anaandika mtu wa kwanza ambaye anampa tundu ya kwamba ameishi maisha yake vizuri zaidi ni huyu anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye mtu wa kwanza kwa muda mchache alioishi duniani aliweza kuathiri dunia pakubwa, na athari yake tunaiona mpaka leo, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, yeye alikuwa ni strategist ikiwa ni katika mambo ya kijeshi, yeye ikiwa ni katika kupanga mikakati ya jinsi gani jamii itasimama, naye alikuwa akifanya mambo haya. Naam, lakini mwisho wa kuisha Mtume baada ya miaka hiyo, ilipofika mwaka wa 11 Hijria, basi aliweza kuugua kwa siku 14, ugonjwa ambao ulimweka chini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukawa ndio ugonjwa ambao ulipelekea mauti yake na yeye kurejea kwa kipenzi chake, kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiki kilikuwa ni kipindi kigumu zaidi kwa Waislamu, maanake wamemzoea, wameishi na kiumbe ambaye ni mtukufu, mbora wa viumbe, na imefika muda wa kufarikiana na mbora wa viumbe huyu. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikufa akiwa mapajani mwa Imam Ali alayhi salam, katika nyumba ambayo ilikuwa ni yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu aliyekuwa akimuuguza Bwana Mtume ni al-Imam Ali alayhi salam. Basi kipindi hiki kilikuwa ni kipindi kigumu, na kama tunavyoashiria ni kwamba ni historia tunaipitia tu, bali kwa mapana zaidi tutaweza kueleza katika silsila ambayo itaweza kufuatia. Lakini jambo ambalo tunaweza kuangazia ni umuhimu wa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu hawa ambao ni walikuwa ni watu wa kujitolea. Angalia mpaka mwisho Al-Imamu Ali Anakuwa ni mwenye kusimama na Bwana Mtume mpaka mwisho, mpaka kuaga kwake, bal mpaka alipofariki Bwana Mtume, watu ambao waliendelea waliomuosha Bwana Mtume wakamkafini Bwana Mtume na kumzika Bwana Mtume ni watu hawa wa nyumba yake tukufu, kipindi ambacho watu wengi baada ya kufariki Bwana Mtume walienda wakajishughulisha na jambo la kutafuta uongozi, ni nani atakayechukua uongozi wa Bwana Mtume. Lakini watu hawa walijizatiti, wakakaa pamoja na Bwana Mtume, wakakamilisha kila jambo la Bwana Mtume, wakawa wao ndio wenye kumkafini, wenye kumswalia na wenye kumzika nani Bwana Mtume. Watu hawa walikuwa na athari kubwa sana, na tutakuja kuangalia pia historia yao moja kwa moja, lakini kama kukumbusha tu ni kwamba watu hawa Bwana Mtume anasemaje kuwahusu? Anasema kwamba Uislamu umesimama kwa vitu viwili, ikiwa cha kwanza ni mali ya Bibi Khadija na pili ni upanga wa Imam Ali. Na kama tutakumbusha pia ni kwamba watu hawa wa nyumba ya Bwana Mtume hasatan Bani Hashim kwa ujumla, lakini ukiangalia pia ni wale waliokuwa karibu zaidi naye ambao ni watu wa nyumba ya Abu Talib na Abdul Muttalib. Utakuja kuangalia hata kipindi Makureshi walipowatenga watu hawa, wakasema kwamba watu hawa hatufai kabisa kuamiliana nao, ya kwamba watu hawa tuwekeni kando kwa sababu imeshindikana kumzuia kijana chao huyu. Walipoenda kwa Abu Talib wakamwambia, huyu kijana tunakupa khiari tatu, ima mwanzo umpe tumuue, alafu tukupe kijana bora, au kama sivyo tuambie huyu kijana anatakaje. Kama ni mali anataka, sisi Makureshi tutajikusanya, tufanyeje? Tumpe mali zetu zote, na kama ni utawala anaotaka kijana huyu, basi sisi tuko tayari kumfanya awe mfalme wetu. Mambo ambayo Bwana Mtume alikataa, na ikawa khiari iliyobakia ni kwamba wamuue Bwana Mtume na wampe Abu Talib kijana mwingine. Basi Abu Talib akakataa na akawa ni mwenye kusimama na nani? Na Bwana Mtume mpaka kufikia mwisho. Walipotengwa akawa yeye pia ametengwa nao, wakawa na hali ngumu Ahlul Bait. Ikafikia kipindi hata hawana chakula, wakawa wao ni wenye kula majani, lakini hawakumwacha Bwana Mtume, waliteseka naye mpaka mwisho, na ukiangalia mpaka kufariki kwake, wao ndio ambao wanamshughulikia Bwana Mtume. Ni siri ipi iliyopo kwa watu hawa wa nyumba ya Bwana Mtume? Ni mambo yapi wanaoyajua? Ni mambo yapi ambayo Mtume anayajua kuwahusu watu hawa, kiasi kuwa watu hawa wanakuwa wao mpaka mwisho wamesimama na Bwana Mtume kidete? Inabidi tuje tuangalie historia yao na utukufu wao watu hawa. Naam, hiyo ndo khulasa ambayo tunataka kuifikia katika mwisho wa maisha ya Bwana Mtume, na inshallah katika vipindi ambavyo tutafuatilia tutaweza kuangalia, je, baada ya kufa Bwana Mtume utawala ulikwenda kwa nani na mambo yalikuwa vipi? Kisha tuje tutazame kwa upana zaidi historia ya watu hawa wa nyumba ya Bwana Mtume. Kufikia hapa sina la ziada ila ni kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Masomo ya Tarikh, Historia, sehemu ya 15. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi miaka 63 na yote ilikuwa ni kupigana kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulichukua miaka 23 na yote pia ilishughulika katika kupigana na dhulma na kuisimamisha dini ya Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya miaka 23 ya utume wake, inasemekana aliathirika na ugonjwa kwa siku 14, na hiyo ndiyo iliyosababisha au ndiyo iliyokuwa sababu ya kufariki kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki akiwa mikononi mwa Imam Ali alayhi salam, na masahaba wakamwacha Mtume peke yake na wakajishughulisha na uchaguzi wa khalifa wa baada ya Mtume, hali ya kwamba Mtume bado hajafariki.